Kuhusiana na swala la maduka stendi ndogo, kwanza niseme stendi ndogo ni sehemu ya maduka ambayo ni mali ya halmashauri ya jiji, na awali kabisa halmashauri katika vipindi vya miaka ya nyuma ilitoa ridhaa kwa wananchi au watu wenye uwezo wa kujenga duka. Katika nyakati mbalimbali swala hili limeendelea kuwa linapata baraka kwenye vikao kwa maana ya uhuishaji wa mikataba, na hatimaye hivi karibuni halmashauri kupitia kamati zake na baraza vililizia kuongeza kiwango cha kodi ya upangaji kwenye eneo hilo. Na baada ya kuwa maamuzi hayo yamepitishwa kwenye vikao, wapangaji walijulishwa na baadhi yao tayari wameshafunga mikataba. Wapangaji kati ya 30 mpaka 50 wamechukua mikataba, wengine wamesaini na wamesharudisha. Sisi tunasema hakuna mgogoro stendi, isipokuwa yapo malalamiko kutoka kwa hao wapangaji ambayo kama halmashauri imeunda kamati au timu ya kuwasikiliza, na tunatarajia kwamba kama wana malalamiko hayo watayawasilisha kwenye hiyo kamati, watasikilizwa na baadaye yatachukuliwa sasa kwa ajili ya maamuzi kwenye vyombo mbalimbali vya halmashauri. Hiyo ndiyo hali iliyoko stendi ndogo. Kila mpangaji analo deni lake na analifahamu kutokana na mkataba ulivyo. Kwa hiyo wanayo madeni na sina ujumla wake hapa, lakini kila mpangaji ana deni lake analifahamu. Kwa yale maduka lililojengwa maduka ya stendi ndogo ni eneo la halmashauri. Kwa hiyo mmiliki halali wa eneo hilo ni halmashauri, na hawa ambao wamejenga maduka pale ni wapangaji. Kwa hiyo wanawajibika kulipa kodi kama ambavyo mikataba yao imekuwa inaeleza. Nachokifahamu kwamba stendi ndogo ina wapangaji na wapangaji hawa wamekuwa wanalipa kodi. Sasa swala la kwamba kulikuwa na mgogoro wa muda mrefu, tunaamini huo mgogoro ulisikilizwa ukaisha. Kwa hiyo baada ya kuisha, ndio maana unawaona wanazungumza kwamba wengine wanadaiwa. Kwa hiyo iko katika hali ya upangaji na ulipaji kodi. Hakuna mgogoro ambao unaweza ukautaja kwenye hiyo eneo zaidi ya kudai kodi ya wapangaji. Ukiangalia mikataba yetu haina mtu inayemwita mwekezaji au mjenzi. Kama nilivyoeleza mwanzo, jambo hili limekuwepo toka mwaka 2002 kama mlivyofafanua, na limepita kwenye hatua kadhaa na mpaka ikafikia sasa hiyo habari ya kuwa na mjenzi au mwekezaji kuisha, kwa sababu tunaamini kwa walokuwepo na wakisimamia huo muda wa kuendelea kupata manufaa ya ujenzi uliisha. Na ndiyo maana hivi karibuni vyombo vya halmashauri kwa maana ya kamati zake na baraza vilikaa na kupendekeza na kupitisha viwango vipya vya walipaji wa kodi kwa maana ya wapangaji, shilingi 250,000 kwa kila kibanda. Kutoka sasa, kwa sasa bado tuna hili la upangaji. Tunayo makubaliano kwa wale wanaoingia na halmashauri kupanga, wanapanga, lakini ikifika wakati wa mipango hiyo mikubwa tutawajulisha pia. Tutawajulisha na hatua zingine na makubaliano ya kuwaondoa yatafanyika.
Swala la uwekezaji sio la hapa tu, ni swala la Tanzania nzima. Uwekezaji ni uwekezaji, sio lele mama. Katika maongezi yetu nimemwomba mkurugenzi, sisi hatuwazuii kuja stendi ndogo kabisa, kama wanadai kama wana nini, lakini waonane na mwenyekiti wetu, wamuone, waambie bwana, hapa tunakuja kwa ukaguzi huu. Wawekezaji wenzangu, kodi yao tuwalipe, tusiache. Hii miezi mitatu minne Tujiweke, ni kazi ngumu kwa sababu kuweka pesa na hali ilivyo ngumu ni kazi ngumu, lakini tuweke pesa. Huu mradi wao wa Tausi ukiwa tayari tuwalipe pesa yao vizuri. Tulikubali kwenda kufika 200,000 kwa sababu ya maelezo yao ya msingi ambayo tuliyaona ni sahihi. Tukasema tulipe 200,000. Lakini hapa tumekumbwa tena na corona. Tumekumbwa na mambo ambayo yamedidimiza biashara, sio stendi ndogo tu, Tanzania nzima. Tunaomba sasa tubaki kwenye ile 200,000.